Ya wakulima nchini KPAWU kimeyakashifu mashamba ya maua huko Naivasha kwa kutumia kisingizio cha homa ya korona ili kuachisha kazi wafanyikazi wake. Chama hicho kimeonya kwamba kitachukua hatua kwa mujibu wa sheria za wafanyikazi ili kuwapa haki wafanyikazi ambao wameathiriwa.
Red white ama pink.
Mwende mpaka pale kipa hapo kwenye soni.
We have come to realize that this market is now doing well, over 80%. So we need all those employees who are sent on unpaid leave and those who have been away for some reasons or the other because of the COVID-19 to return back to work unconditionally, because life is becoming more difficult and these people, they are so much frustrated financially.
Tunahimiza makampuni yote ya maua katika taifa la Kenya kurudisha wafanyakazi wote kazini ili kwamba waendelee kujipatia kipato yao ya kila siku. Matajiri wengi wametumia nafasi hii ya corona, wakati wa corona wanasimamisha wafanyakazi, wamewapeleka kule nyumbani, watu hawana pesa hata ya nyumba. Kuna kampuni zingine kama Oserian zimeendelea kutusumbua, kama viongozi wa plantation wamekataa kurudisha wafanyakazi wale wa vibarua vya kudumu, wanaleta wale vibarua vya temporary. Kwa hivyo kampuni kama ya Oserian tunailaani vikali na tunasema ya kwamba viongozi wetu wale ambao tunaita lawyers wameenda kotini na wanashughulikia mambo hayo.
We are moving with speed, using all legal measures, and as well as mobilizing our international friends within the International Trade Union Confederation, within the ILO fraternity, to ensure that these activities being mitigated on workers in Oserian flower farms stops immediately. So we have analyzed and put in place measures, and we are going to put a proposal in place to employers to see to it that we gain a salary increment as normally done within the 2-year period.